Ngoma hatua nzuri ya pili inaanza. Binti Noma anajikuta anachezea vitasa kinoma kwa kutaka kuiba pesa ikulu na kwenda kumsaidia kaka yake. Basi binti Noma akachezea vitasa hadi sio kawaida. Mara ghafla huyu mtoto wa mfalme Prince akajikuta anamsaidia huyu binti mwizi, na huyu binti mwizi pamoja na mtoto wa mfalme baada ya kusaidiana, basi kuna kitu kinatokea. Kumbe huyu binti mwizi unaambiwa ni noma hadi sio poa. Huyu binti mwizi kuna kitu ambacho anakuja kufanya kwa ajili ya mfalme, na binti Noma yeye anakuja kujikuta anapata bahati tu kutokea kwa mfalme. Cha kufanya, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name, mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma hatua nzuri ya pili inaanza. Binti Noma anajikuta anachezea vitasa. Binti Noma anajikuta anachezea kipigo cha dunia nzima, na huyu mwamba ambaye anampiga binti, mwamba anaitwa Prince Yoro. Huyu mwamba Prince Yoro, basi mwamba ana roho mbaya kinoma. Mwamba akawa anampiga binti Noma hadi sio poa, na baadaye baada ya kumpiga binti Noma akawa anakuja anatupwa hapa nje ya ikulu, na binti Noma hali yake ni mbaya hadi sio kawaida. Maskini ya Mungu, binti Noma anateseka tu. Basi pana huyu mama akawa anapita, akawa anashangaa binti Noma amelala hapa chini anateseka tu. Basi huyu mama kipindi anawahi kumsaidia binti, na huyu bwana mdogo Prince mtoto wa mfalme akawa anapita, basi akawa anashangaa huyu binti ambaye siku zile alimsaidia Prince asipigwe kule mtani, binti leo kapigwa na hali yake ni mbaya kinoma hapa ikulu. Na basi Prince mtoto wa mfalme yeye akawa anamuonea huruma kinoma huyu dada Noma, na Prince akawa anamsaidia huyu binti Noma, na fasta fasta binti Noma basi akawa anakimbizwa hospitali. Hali yake binti ni mbaya kinoma, na huyu nesi hapo hospitali anamjua binti Noma, akawa anamuuliza Noma kimekukuta nini? Lakini Noma akawa anamwambia nesi, nesi najua unanifahamu, usije ukamwambia mtoto wa mfalme kwamba mimi ni nani. Na nesi akawa anakubali, na baadaye mtoto wa mfalme akawa anakuja. Mtoto wa mfalme Prince anamuonea huruma kinoma huyu dada Noma, na Prince mtoto wa mfalme akawa anasema binti umepigwa kiasi hiki kwa sababu unadaiwa pesa nyingi mno. Ha? Noma, eti kwa nini amekupiga kiasi hiki? Kwa sababu unadaiwa pesa tu. Na Prince mtoto wa mfalme akawa anasema huyu ni nani ambaye kavunja sheria kakupiga hivi binti eti kwa sababu unadaiwa pesa? Na wewe ulikuwa unataka kubeba pesa pale ndani ikulu kwa ajili ya kwenda kulipa deni lako, lakini wenyewe wamevunja sheria wamekupiga kiasi hiki. Da, Prince mtoto wa mfalme akaa anamuonea huruma kinoma binti. Mtoto wa mfalme akaa anasema binti astahili kabisa hiki ambacho wamefanyiwa. Na mtoto wa mfalme baadaye akaa anambeba huyu binti Noma, na tayari kabisa anakuja kurejeshwa ikulu. Prince mtoto wa mfalme anamjali kinoma huyu dada, na Prince akaa anamwambia huyu dada Noma, nitajua tu ni nani ambaye amekufanyia hivi, na hiki ambacho wamekifanya lazima awajibike kwa hili. Na maskini ya Mungu binti Noma kwa huzuni machozi akawa yanamtoka tu. Binti Noma anaumia akiwa amelazwa hapa ndani, na huyu mtoto wa mfalme Prince akawa anatoka. Upande wa pili ni kwa huyu mtoto wa Prince Yolo Solomoni. Solomoni naye amekasirika huyo, kwa nini yule mdada wa kazi amepigwa na baba? Basi baba akawa anamuuliza mwanangu Solomoni vipi? Lakini Solomoni akawa anamuuliza baba kwa nini kampiga yule binti? Na baba Prince Yoro akawa anamwambia mtoto wake Solomoni, mwanangu Solomoni, yule binti ni mwizi, nimemkuta alikuwa anaiba pesa kule chumbani, na kile ambacho nimemfanya ilikuwa ni adhabu ambayo alikuwa anastahili kabisa. Lakini bwana mdogo Solomoni mtoto wa Prince Yoro yeye akawa anamuonea huruma kinoma yule dada wa kazi Noma, hata kama alikuwa anaiba pesa kustahili kupigwa kiasi kile. Basi Solomoni akawa anawasa kinoma, anamuuliza baba kwa nini kampiga yule binti. Na baba Prince Yoro, baba ana roho mbaya kinoma. Basi baba akawa anamwambia mtoto wake Solomoni, mwanangu, embu acha kuwaza hayo mambo, na sasa hivi tunawaza tutabebaje kile kiti cha kifalme. Mwanangu Solomoni, lazima ubebe kile kiti cha kifalme hata kama si haki yako. Sasa hivi acha kabisa kumwaza huyu binti ambaye alikuwa anaiba pesa hapa ndani. Solomoni, waza jinsi ambavyo utabeba kile kiti cha kifalme hata kama si haki yako mtoto wangu Solomoni, lakini kile kiti cha kifalme lazima ubebe. Kuna kitu kimoja kinaitwa totem. Ukishabeba hiyo totem ya kifalme, basi tayari kabisa utakuwa mfalme. Na Solomoni akawa anamuuliza baba Prince Yoro, baba, nitawezaje kupata hiyo totem? Na baba Prince Yoro akawa anamjibu huyu mtoto wake, akawa Akawa anasema hiyo totem inalindwa kinoma hapa ikulu, lakini mwanangu, hiyo ndio lazima tupambanie uipate, na ukishaipata tu basi tayari mwanangu Solomon utakuwa mfalume. Na baba Prince Yoro akawa anasema nitapambana kinoma kuhakikisha Prince ya kweli ambaye anapaswa kuwa mfalume hawezi kabisa kuwa mfalume, na we mwanangu Solomon ndio unakuwa mfalume. Basi baba ana roho mbaya kinoma, baba anataka mtoto abebe kiti cha kifalume wakati Solomon kile kiti si haki yake kabisa. Na Solomon akawa anaondoka hapa ndani kwa baba, baba anaendelea kugonga mvinyo tu. Huku upande wa pili ni kwa binti Noma mwizi. Binti sasa hivi ameshapona, anaendelea kupiga kazi hapa ikulu. Bwana mdogo Prince akawa anakuja kumtembelea binti. Bwana mdogo akawa anampa pole kinoma we binti, manake binti anapiga kazi mpaka utamtaka. Prince akawa anakuja kumuuliza udada Noma anaendeleaje, na dada Noma yeye anaendelea vizuri, akawa anaendelea kupiga kazi tu. Basi bwana mdogo Prince akawa anasema amefurahia kinoma kuona huyu dada Noma anaendelea kupiga kazi, na bibia Noma usoni majeraha yake akawa yanaelekea kupona kabisa, na Prince akawa anafurahia kinoma, na Prince akawa anampa pole tu huyu dada Noma. Prince anamwambia huyu dada Noma, wewe ndiye ambaye ulinisaidia siku zile mtani nilikuwa napigwa na ule muuni, yaani bila wewe mimi siku zile ningepigwa ujue. Basi Prince akawa anamshukuru kinoma dada Noma, na baadaye mtoto wa mfalme Prince akawa anaitwa na mlinzi, na Prince akawa anaondoka. Huku upande wa pili dada Noma anaendelea kupiga tu usafi hapa nje, anaendelea kufagia. Akawa anakuja Solomon mtoto wa Prince Yoro. Solomon akawa anamwambia dada Noma, dada Noma, pole sana kwa kilichokukuta, najua baba yangu amekupiga. Sasa cha kufanya mimi nataka kukuondoa hapa, nataka nikutoroshe manake babangu atakupiga tena. Solomon yeye anataka kumtorosha huyu binti Noma amfiche, lakini udada Noma akawa anagoma, akawa anasema hapana, mimi siwezi kuondoka hapa nikaacha kufanya kazi. Solomon akawa anasema unajua baba atakupiga tena, lakini bibi Noma akawa anasema hapana, mimi siwezi kuondoka hapa ikulu nikaacha kufanya kazi, mimi lazima niendelee kufanya kazi Solomon. Na Solomon akawa anasema hapana, lazima nikakufiche manake babangu atakuja kukutembezea vitasa tena. Lakini binti Noma akawa anasema hapana, mimi lazima niendelee kupambana nifanye kazi. Solomon akawa anamvuta mkono kidogo huyu binti Noma, anahitaji kuondoka naye. Na kumbe Prince mtoto wa mfalme alikuwa anapita, akawa anamuona Solomon anamvuta kinoma mkono Noma, anataka kuondoka naye. Prince akawa anakuja kumsaidia Noma kwamba hapana, hauwezi kumpigia makelele hivi Noma, na hauwezi kwenda naye popote pale. Noma lazima abaki hapa kuendelea kufanya kazi. Na Solomon akawa anamwambia bwana mdogo Prince, bwana mdogo hauna mamlaka, ila mimi ndio nina mamlaka hapa ikulu. Lakini Prince akawa anamwambia Solomon, Solomon wewe ndio hauna haki hapa ikulu, manake babangu mimi alikuwa ni mfalme, na wewe Solomon babako si mfalme, nyinyi mnataka kubeba kiti ambacho si haki yenu. Solomon pamoja na Prince wakawa wanagombana kinoma, na baadaye Solomon akawa anaondoka, na Prince akawa anamwambia dada Noma, dada Noma usiogope, wewe endelea kupiga kazi, dada Noma wewe endelea kupambana. Prince baadaye akawa anaondoka. Prince baadaye anazama ndani, lakini Prince anakosa usingizi kabisa. Prince amekaa hapa sebreni anawaza tu, na hudada Noma akawa anapita, akawa anashangaa Prince mpaka sasa hivi hajalala. Dada Noma akawa anampa pole tu Prince kwamba Prince anawaza nini, lakini Prince akawa anasema kuna mambo mengi yanaendelea hapa ikulu, kuna watu wanahitaji kubeba kiti cha kifalme wakati si haki yao. Prince amekaa hapa akiwa anawaza tu, ameshindwa hata kulala. Na huyu dada wa kazi Noma, dada akawa anambembeleza kinoma Prince yale, na Prince baada ya kula basi aende kulala. Prince akawa anasema hana hamu ya chakula kabisa, lakini dada Noma akawa anambembeleza Prince, na baadaye dada Noma akawa anamwandalia Prince chakula. Kweli Prince baadaye baada ya kuandaliwa chakula na Noma, Prince akawa anapata chakula, na Prince anaendelea kumshukuru huyu dada Noma, manake dada anamjali Prince mpaka sio kawaida. Na Prince akawa anamuuliza huyu dada Noma, hivi Noma vipi kuhusiana na mamako? Manake we dada ni mkarimu kinoma. Na binti Noma akawa anasema mama yangu alishapoteza maisha. Na Prince akawa anauliza basi vipi kuhusiana na babako? Lakini dada Noma akawa anasema babangu naye ameshapoteza maisha. Da, basi Prince akawa anamuonea huruma kinoma udada Noma, na baadaye dada Noma akawa anaondoka. Siku ambayo inafuata Prince akawa anakuja kuzungumza na mama hapa sebreni kwamba mama, vipi kuhusiana na watoto yatima, tutawasaidiaje ili wapate elimu hapa kijijini? Manake kuna watoto mama hawapati elimu kabisa kwa sababu wenyewe ni yatima. Na mama akawa anampongeza kinoma mtoto wake Prince, anasema mwanangu, we ndio unastahili kuwa mfalme, mwanangu unajali mpaka yatima, basi mwanangu we una moyo kabisa wa kuwa mfalme. Mama akawa anampongeza kinoma mwanae, mwanae anastahili kuwa mfalme. Na mama akawa anajivunia tu mtoto wake Prince. Na baadaye Prince akawa anapandisha upande wa juu, anakuja kukutana na huyu dada Noma, akawa anamuuliza huyu dada Noma, dada Noma uko bise? Dada Noma akawa anasema hapana. Basi bwana mdogo akawa anamwambia dada Noma, nifuate, jiandae, kuna sehemu nataka unisindikize. Basi wakawa wanakamata gari, wanafunga safari, wanaelekea sehemu. Wakiwa njiani gari inaharibika, na Prince akawa anamwambia dada Noma, nilikuwa nataka unisindikize kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Agu ili awafadhili watoto yatima, watoto yatima nao pia wapate masomo. Basi bwana mdogo anasema anataka kwenda kuzungumza na huyo Mzee Agu ili Mzee Agu ashughulikie watoto yatima wapate scholarship, kwa sababu najua watu kwenye hiki kijiji wamekuwa wezi na mmoja mpaka aliniibia simu. Hii yote ni kwa sababu watu kwenye hiki kijiji hawajasoma, hawana elimu. Na dogo Prince akawa anaeleza kwamba dogo siku moja alikuwa kwenye gari, kuna binti mmoja alikuja kumuibia simu akiwa amevaa kinyago, na dogo Prince anamtafuta kinoma huyo mwizi, anaamini siku moja atampata. Kumbe huyo mwizi ndio huyu binti. Basi dogo Prince akawa anasimulia kwamba siku moja nilikuwa nimeshamkamata kabisa huyo mwizi na nikaa nataka kumhoji kwamba kwa nini alinibebea simu yangu, lakini kwa bahati mbaya kipindi nazungumza na watu ambao alikuwa anamfukuza huyo mwizi, huyo binti pale pale akaa anachoropoka tu, na huyo binti basi sikumkamata. Naamini siku moja nitakuja kumkamata huyu mwizi wangu na huyu mwizi wangu atanieleza tu. Kumbe huyo mwizi ndio huyu binti Noma, na binti Noma akaa anakumbuka jinsi ambavyo alichomoka, na binti Noma ile akaa anawaza tu, sasa hapa akinigundua itakuwaje? Akinigundua mama yangu ushakuwa msala huu. Binti Noma ile akaa anawaza tu, unaambiwa. Lakini bwana mdogo Prince akaa anasema hata ule binti nafikiri ya kwamba aliiba simu yangu, hii yote kwa sababu alikuwa amekosa elimu na huenda naye pia alikuwa ni yatima. Kumbe huyo binti ndio huyu binti Noma. Na masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni majira ya jioni, binti Noma amesharejea ikulu. Noma anawaza tu ile mtoto wa mfalme Prince anamtafuta mtu ambaye kamuibia simu, lakini cha ajabu hajui kabisa mtu ambaye kamuibia simu ni mimi. Sasa akijua itakuwaje? Na binti Noma akiwa hapa ikulu, binti Noma akawa anawaza tu kuwa anafikiria. Na Prince mtoto wa mfalme baadaye akaa anakuja, akaa anasema naona Noma unaanza. Noma unaanza nini? Kumbe Noma anawaza yeye ndio ambaye kamuibia simu huyu mtoto wa mfalme. Lakini Noma akaa anamwambia Prince, unajua Prince mimi siwazi kitu na hakuna chochote kile ambacho mimi nawaza. Basi Noma pamoja na Prince wakawa wanapiga story hapa sebreni, na Prince mtoto wa mfalme akaa anasema amemisi kwenda kutembea tembea sehemu ambayo anaweza kutalii, na Prince akaa anasema amemisi kweli kama ataenda kutembea kwenye kile kijiji, kwa sababu udada Noma ni mwenyeji, anaweza kwenda kutembea na Prince kule kwenye kijiji. Na udada Noma akaa anasema haina noma, mimi nitakupeleka. Na baadaye Noma pamoja na Prince wakawa wanapiga story kinoma, na siku ambayo inafuata Noma pamoja na Prince wanakuja kutembea kwenye hii mitaa, na Prince anatalii tu kutembea kwenye hiki kijiji, na Prince anafurahia tu akiwa na huyu dada Noma. Wanazidi kusonga mbele, wanatembea hapa kijijini. Prince pamoja na Noma wanafurahia hadi sio poa. Yani hawa wawili imekuwa unyama ni mingi sana tajiri. Yani Prince akiwa na huyu dada Noma, hawa wawili walikuwa wana vibe hadi sio kawaida. Prince anafurahia tu kutembea huku kijijini, manake Prince muda mwingi amezoea kwa ikulu, na dada akaa anamtembeza kila chocho, na dada Noma akaa anamtembeza Prince kila kona. Prince ile anafurahia tu. Na baadaye wakirejea ikulu, hawa wawili wanaendelea kuwa karibu hadi sio kawaida. Prince pamoja na Noma, yani hawa wawili wakawa wanaendelea kuvibe, hawa wawili wakawa wanaendelea kufurahia mpaka sio kawaida. Wenyewe wakawa wanaendelea kudunda tu kumtani. Mara ghafla ikawa inakuja gari moja hivi iko spidi kinoma. Kwenye hii gari akaa anashuka huyu Solomoni. Solomoni akawa anamng'ang'ania kinoma udada Noma, lakini dada Noma akaa anagoma, akaa anasema hapana, mimi siwezi kwenda na yeye Solomoni. Solomoni yeye akawa anamtaka kinoma udada Noma. Solomoni akawa anamwambia Prince, Prince, udada Noma mimi ndio nimeanza kujuana naye. Sasa dada Noma, hebu ondoka, njoo kwenye gari yangu. Lakini Prince akawa anasema hapana, udada Noma hawezi kuondoka. Na hao wawili wakawa wanamgombania udada Noma, na hao wawili kati ya Prince pamoja na Solomoni, basi ile wakawa wanapigana tu kwa sababu ya Noma. Na baadaye msala ukaja kufika nyumbani, na hapa nyumbani kwa Prince huwezi kuamini ni kesi. Mama anamuuliza mtoto wake Prince, yani mwanangu Prince, mmegombana na Solomoni eti kwa sababu ya huyo msichana wa kazi? Yani mwanangu Prince, hivyo unapigana na mtu kwa sababu ya huyo msichana wa kazi ambaye hana heshima yote ile? Lakini Prince akawa anasema mama, hapana, mama mimi namheshimu kinoma huyo msichana. Na mama akawa anashangaa tu, yani mwanangu mpaka unapigana na mtu kwa sababu ya huyo mdada wa kazi tu. Mama akawa anamshangaa mtoto wake, lakini mtoto wake akawa anasema hapana mama, wewe haumjui huyu binti. Na mama akawa anasema basi huyu binti leo atanieleza. Lakini Prince akawa anasema hapana mama, mwache huyu binti. Na baadaye mama akawa anamwambia huyu binti, una bahati mwanangu amesema nikuache, sasa unaweza kuondoka. Lakini mama akawa anashangaa tu mtoto wake Prince amewezaje kugombana na mtu eti kwa sababu ya msichana wa kazi tu. Mama yake na Prince akawa anashangaa tu hapa sebreni akiwa na Prince. Upande wa pili ni kwa huyu mdada wa kazi Noma, akawa anakuja tena kukutana na huyu Prince Yoro, na huyu Prince Yoro ana roho mbaya kama nini. Prince Yoro akawa anamwambia dada Noma, dada Noma, kuna kazi ambayo nilikutuma uende kutafuta totem hapa Ikulu ili ujue imefichwa wapi, na baadaye baada ya kujua uibe. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi bado haujaiba. Sasa nakwambia binti, utaona. Prince Yoro akawa anamtisha kinoma huyu binti Noma, anamwambia binti Noma, binti Noma utaona, binti Noma kama hujaenda kuiba hiyo totem, binti Noma nakwambia kaka yako ataingia kwenye majanga, na alafu atawe Noma pia nitakutandika vitasa, nitakufanya tukio baya kama lile ambalo limekufanya mara ya kwanza. Kumbe huyu mzee Prince Yoro, huyu mzee anataka kuiba totem ya mfalme, na baada ya kuiba totem ya mfalme amkabidhi mtoto wake Solomoni, na ili mtoto wake Solomoni awe mfalme, wakati mtoto wake Solomoni hastahili kabisa kwa mfalme. Na huyu binti kwa sababu anafanya usafi, huwa anaingia kila chumba, anakuja kumwambia umdada wa kazi hakikisha anapambana na anaenda kuiba hiyo totem. Na Prince Yoro anakuja kumwambia binti Noma, ukishindwa kuiba totem, basi kaka yako ambaye anaumwa ataingia kwenye majanga, nitamuua kabisa, atapoteza maisha. Binti Noma, hakikisha unaenda kuiba hiyo totem ili kaka yako apone, la sivyo binti Noma anaingia kwenye majanga, mimi nakwambia. Binti Noma akawa anamwomba msamaha kinoma Prince Yoro kwamba usimfanye kitu kibaya kakangu, lakini Prince Yoro anasema mimi sijali, mimi ninachotaka ni totem, la sivyo kaka yako ataingia kwenye majanga. Na binti akawa anamuomba tu msamaha Prince Yoro kwamba Prince Yoro usinifanyie tukio baya kwa kakangu, manake mimi nampenda kakangu. Lakini Prince Yoro akawa anasema mimi sijali, mimi ninachotaka ni totem. Na siku ambayo inafuata binti Noma yakaa anaendelea kupiga kazi. Maskini ya Mungu, binti anaendelea kupiga kazi hapa Ikulu. Kumbe binti anatafuta pia totem iko wapi ili binti aibe totem aende akampe Prince Yoro. Na leo Noma akaa anakuja kumhudumia chakula Prince. Basi Prince akaa anasema Noma, kwa nini usipate chakula na mimi kama upo free? Lakini Noma akaa anasema hapana, niko busy, Prince we kula tu chakula. Na Noma akaa anakuja kuingia huko ndani. Noma anajifanya anaendelea kupiga kazi, kumbe Noma anapiga kazi huko anatafuta totem. Noma anapiga kazi huko anakagua totem ili aibe aende kumpelekea Prince Yoro. Na baada ya kwenda kumsaidia Prince Yoro, binti Noma amsaidie kaka yake. Manake Prince Yoro amesema huyu binti Noma asipopeleka totem, Prince Yoro atamuua kaka yake na Noma. Binti Noma akaa anaendelea kutafuta totem hapa ndani. Binti anakagua totem hapa ndani, lakini binti haoni. Na baadaye Prince mtoto wa mfalme akaa anaingia, akaa anashangaa binti Noma unafanyaje hapa ndani? Lakini binti Noma akaa anajifanya kama vile anafanya usafi tu. Kumbe binti Noma anapambana kinoma kuitafuta totem ili akampelekea Prince Yoro. Baadaye binti Noma akaa anakuja kulala huko chumbani, lakini binti Noma anakosa kabisa usingizi. Binti anawasa atapataje totem ili akamsaidia kaka yake. Binti Noma anawasa kinoma akiwa hapa ndani. Binti Noma akaona ngoja niamke niende kutafuta totem, lakini baadaye binti Noma akaa anawasa na binti Noma akaona hapana. Basi siku ambayo inafuata binti Noma anaendelea kupiga usafi tu hapa Ikulu, na kuna huyu mama mmoja akaa anakuja kwa Noma akaa anamwambia, yani Noma unapiga kazi vizuri kinoma hapa ndani Ikulu. Sasa Noma, mimi leo nataka nikupe nafasi ya kwenda kumhudumia mama yake na Prince. Alafu na Prince mwenyewe, najua Prince mwenyewe anakupenda sana Noma. Kwa hiyo Noma, uendelea kupiga kazi vizuri, manake nimeona Noma unafanya kazi vizuri kinoma. Sasa leo Noma, mimi nakupa nafasi ya kwenda kumhudumia Malkia, mama yake na Prince. Basi Noma akawa anafurahia hadi sio kawaida, manake anajua akienda kumhudumia Malkia kule ndani kwa Malkia, kule ndani kwa mamake na Prince, ndio kuna hiyo totem ambayo binti anaitafuta. Basi binti akawa anaendelea kupiga usafi hapa ndani kwa Malkia, na Prince akawa anakuja. Prince akawa anamuuliza Noma, Noma sasa hivi umekuwa ukiniepuka sana, Noma sasa hivi umekuwa ukinikwepa sana, shida nini Noma? Noma kila ukiniona sasa hivi unanipiga chenga, Noma kila ukiniona yani sasa hivi unanipotezea tu, nini shida Noma eti? Au Noma nimekufanyia kitu kibaya? Noma hebu niambie. Lakini huwezi kuamini Noma, Noma hataki kabisa kuzungumza na Prince. Basi Noma baadaye akawa anaondoka tu, na Prince akawa anashindwa kuelewa kwa nini sasa hivi Noma ananipotezea kiasi hiki, kwa nini sasa hivi Noma ananikwepa kiasi hiki. Kumbe dada Noma anamkwepa bwana mdogo kwa sababu dada wa kazi Noma yeye anatafuta totem hapa Ikulu, na Noma akawa anakuja kumhudumia Malkia huku ndani, na Malkia naye akawa anafurahia kinoma kuhudumiwa na Noma, manake binti Noma amenyoka. Binti Noma huwezi kuamini, binti Noma anapiga kazi vizuri, na huyu binti Noma yeye hana vipengele kabisa. Basi Malkia ile akawa anafurahia tu kuhudumiwa na Noma, na Malkia akawa anampongeza udada Noma, na baadaye Malkia basi akawa anamwaga udada Noma, mama Malkia atatoka hapa Ikulu, kuna mazingira anaelekea, na binti Noma akawa anamwandalia huyu mama Malkia kila kitu, na baadaye Malkia kweli akawa anakuja hapa kwenye gari ile tayari kabisa anajiandaa kuondoka, na baadaye binti Noma anakuja kuachiwa kama ndio binti ambaye atakuwa anatazama mazingira hapa ndani Ikulu, na baadaye binti Noma akawa anakuja kuelezwa na huyu mama kwamba binti Noma hakikisha anakuwa makini hapa ndani Ikulu, manake Malkia ameshatoka na huyu binti Noma ndio ameachiwa patazame hapa ndani Ikulu kwa Malkia.
Na baadaye binti Noma akaa anazama hapa ndani ikulu kwa Malkia. Binti Noma anakuja kuitafuta totem ili na Noma baada ya kuipata totem aende kuipeleka kwa Prince Yoro. Basi binti Noma akiwa ananyatanyata hapa ndani anatafuta totem ili binti Noma mwizi aiibe. Na huku upande wa pili nje Solomon akaa anakuja kukutana na Prince. Solomon akaa anamwambia Prince, Prince unanizuia mimi nisiwe na ule msichana. Mimi ndio napaswa kuwa na ule msichana wa kazi. Mimi ndiye ambaye namjua vizuri yule msichana wa kazi na si wewe Prince. Na mimi ndiye ambaye napaswa kuwa mfalme. Mimi Solomon ndiye ambaye nitakuwa mfalme. Na kama ulikuwa haujui, baba yangu Prince Yoro tayari ameshamtuma ule binti. Huyo binti Noma ambaye wewe unamng'ang'ania hadi sio kawaida. Huyo binti Noma yuko hapo ndani kwa ajili ya kuwaibia totem. Na huyo binti Noma baada ya kubeba totem watakuja kunipa mimi, na mimi tayari nitakuwa mfalme. Na mimi kishakuwa mfalme ndio nitaweza kummiliki huyo binti Noma na si wewe Prince. Basi bwana mdogo Solomon akawa anamwambia Prince, Prince mimi hauniwezi. Prince mimi mjanja. Babangu Prince Yoro amemtuma huyo binti Noma, binti Noma aje kuwaibia totem. We kama unabisha utaona huyo binti Noma yuko hapo kwa ajili ya kuwaibia totem tu. Sasa utachagua wewe uniamini mimi au uendelee kumwamini huyo binti Noma, binti ambaye yuko hapo kwa ajili ya kukuibia totem. Huwezi kuamini Prince akana waza tu. Prince anakuja kugundua kumbe binti Noma yuko pale ndani kwa ajili ya kuiba totem. Na kweli binti Noma huko ndani, binti Noma anaendelea kupambana kinoma. Binti anaitafuta totem iko wapi. Binti Noma anaendelea kuisakalanya tu totem hapa ikulu, na ile tayari kabisa kuiba unaambiwa. Na bwana mdogo Prince ameshaambiwa ukweli kwamba binti yuko pale ndani kwa ajili ya kuiba totem. Prince akawa anakuja kuzama hapa ndani, anakuja kumwona kweli binti Noma. Binti Noma yuko hapa ndani na binti Noma alikuwa anataka kuiba totem. Tayari binti Noma ameshaikamata hii totem mkononi. Prince akawa anaita walinzi, anasema huyu binti ndio mwizi. Prince akawa anaita walinzi na huyu binti Noma maskini ya Mungu akawa anakamatwa. Da, basi Prince akawa anapiga makelele kinoma kwamba binti, yani wewe binti mimi nilikuamini hadi sio kawaida, kumbe binti ni mwizi. Binti yuko hapa ndani kwa ajili ya kuiba totem ya babangu. Binti Noma unaiba totem kwa ajili ya kwenda kumpelekea Prince Yoro. Huwezi kuamini binti Noma akawa anakamatwa na walinzi. Na baadaye Malkia akawa anakuja kurejea hapa ikulu, akawa anakuja kuzungumza na huyu mama, yani kwamba huyu mama amemtuma huyu binti aje kufanya kazi hapa ndani, kumbe huyu binti ni mwizi. Binti alikuwa amekuja kuiba totem. Manake bwana mdogo Prince ameshampa taarifa zote mamake kwamba yule binti ambaye alikuwa ameachwa hapa ndani, yule binti alikuwa anataka kuiba totem ya mfalme. Na mama Malkia akawa anamgombeza kinoma huyu mama kwamba mama, nilikuamini ukamleta yule binti aje kufanya kazi hapa ndani, kumbe yule binti ni mwizi. Yani we mama umeniponza kweli kweli. Na huku upande wa pili ni kwa Prince Yoro, baba yake na Solomoni. Baba yake na Solomoni akawa anamgombeza kinoma Solomoni, anamwambia ni wewe umeenda kugombana na bwana mdogo Prince na ukamwambia ukweli kwamba wewe utakuwa mfalme na tumemtuma yule binti ili aende kuiba totem. Ona sasa binti ameshakamatwa. Baba Prince Yoro akawa anapiga kelele kwa mtoto wake Solomoni, anasema mtoto wangu wewe mjinga, ona ameshamwambia Prince, mpaka Prince tayari ameshamkamata yule binti ambaye alikuwa anaiba totem na kuja kutuletea. Na mwanangu Solomon ungekuwa mfalme, lakini cha ajabu mwanangu Solomon umesababisha mpaka binti kakamatwa na sasa hauwezi tena kuwa mfalme. Baba Prince Yoro akawa anapiga makelele kinoma. Baba Prince Yoro alikuwa kachafukwa kinoma, manake mtoto wa Prince Yoro Solomon anakosa kiti cha kifalme kwa sababu tayari wao wameshaikosa totem. Na huko ni upande wa pili kwa Prince. Prince amekaa pa sebreni anawaza tu. Prince alikuwa anamwamini sana yule dada Noma, kumbe yule dada Noma alikuwa amekuja hapa ikulu kwa ajili ya kuja kuiba totem. Prince amekaa hapa akiwa anawaza tu. Mara ghafla Prince akawa anakuja kuletewa ujumbe, anaambiwa usome. Cha ajabu Prince anavyokuja kusoma ujumbe, huwezi kuamini Prince akawa anakuja kumwambia mama Malkia, na mama Malkia baada ya kuona ujumbe, mama Malkia naye akawa anashangaa tu. Mama Malkia pamoja na Prince wakawa wanakamata gari fasta fasta na safari yao inakuja kuwaleta huko mtani. Na wakiwa kwenye gari, mama akawa anasoma hii barua tena kwa mara ya pili. Hii barua imeandikwa hivi: kwa heshima yako Prince, Prince mimi ndiye ambaye niliiba simu yako. Na Prince, mimi nimeiba simu yako kwa sababu nilikuwa sina namna. Niliiba simu yako kwa ajili ya kwenda kumsaidia kaka yangu. Kaka yangu hali yake ilikuwa ni mbaya kinoma, muda wote alikuwa anapoteza maisha. Ila Prince, mimi nikwambia ukweli kabisa Prince, mimi si mwizi. Halafu cha pili Prince, siku moja mimi Noma nikiwa mtani nilikutana na moja kati ya mzee mmoja hivi kapigwa kinoma. Huyu mzee hali yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa anavuja damu tu. Mimi pamoja na kakangu tukaamua kumsaidia huyu mzee kwa kumpeleka hospitali, lakini hatukuwa na hela, tukaamua kumpeleka hospitali, halafu tukawaambia madaktari wamhudumie tu na sisi tukaondoka. Na baada ya kuondoka tukamwacha kwenye moja kati ya hospitali kubwa tu huko mjini huyo mzee. Sasa mimi Noma baada ya kuja kufanya kazi hapo ikulu, nimekuja kugundua kumbe yule mzee ambaye tulimsaidia Ni baba yako na wewe Prince. Yule mzee kumbe ndio mfalme, mimi nilikuwa sijui. Na Prince pamoja na Malkia mnafikiri labda mfalme alipoteza maisha, lakini ukweli mfalme yupo kwenye moja kati ya hospitali mjini, na hii barua ina hiyo anwani hospitali ambayo mfalme yupo. Basi Malkia pamoja na mtoto wake Prince wakawa wanaendesha gari ile kwa spidi kinoma na tayari kabisa kwenda kumtazama mfalme kwenye hiyo hospitali. Basi Basaya akaendelea kusonga mbele. Kweli Malkia pamoja na Prince baada ya kwenda kwenye hiyo hospitali, huwezi kuamini wamemkuta mfalme yuko bado mzima kabisa. Mfalme kumbe baada ya kusaidiwa, mfalme alikuwa amekwama tu kwenye hiyo hospitali, na basi wakawa wanakuja kumrejesha mfalme hapa ikulu, na mfalme pamoja na Malkia pamoja na Prince wakawa wanafurahia kinoma hapa ikulu. Na basi mfalme akawa anasema anataka kumwona ule binti ambaye alimsaidia, na baadaye binti Noma akawa anakuja kuletwa ikulu. Mfalme akawa anamshukuru kinoma huyu binti Noma, manake huyu binti Noma ndiye ambaye alimwokota mfalme na kwenda kumpeleka hospitali. Mfalme akawa anafurahia kinoma kumwona udada Noma, na mfalme akawa anamwambia Noma, Noma, sasa hivi kaka yako tutampeleka kwenda kutibiwa nchini India, manake kaka yako alikuwa tayari ameshazidiwa, kwa hiyo tayari kaka yako anapelekwa kwenda kutibiwa nchini India. Alafu nawe binti Noma, sasa hivi ni kama binti yangu, binti yangu utaenda kusoma shule yote ile ambayo unataka, manake binti wewe ndiye ambaye umemsaidia mfalme. Na Prince Yoro ambaye alikupiga, Prince Yoro ambaye alikutuma uje kuniibia totem, Prince Yoro ataenda kuozea gerezani. Prince Yoro sasa hivi mahakama inaamua na Prince Yoro atapelekwa gerezani, lakini we binti Noma, binti Noma utaendelea kukaa na mimi hapa ikulu. We binti Noma ni kama mtoto wangu, na binti Noma utaenda kusoma kwenye shule yoyote ile ambayo unataka. Na binti Noma, mimi nakwambia chochote kile ambacho unahitaji hapa ikulu, basi binti Noma utakipata. Binti Noma akaa anashangaa tu, binti Noma akaa anafurahia, hawezi kuamini. Na huyu mfalme akaa anakuja kumkumbatia binti Noma. Mfalme anamwita binti Noma, anasema yani wewe ni kama mwanangu. Na malkia naye akaa anamkumbatia huyu binti Noma. Malkia akawa anafurahia kinoma na huyu binti Noma. Binti Noma ileo anakuja kuonekana shujaa hapa ikulu. Binti Noma ndiye ambaye kamsaidia mfalme. Binti Noma huwezi kuamini, akawa anakumbatiwa tu hapa ikulu. Binti Noma watu wanamfurahia kinoma hapa ikulu. Na baadaye binti Noma akaa anakuja kwa rafiki yake Nesi Chika. Binti Noma akaa anakuja kumwaga Chika kwamba Chika, sasa hivi mimi naondoka naenda kuhamia ikulu na mimi naenda kusoma shule yote ile ambayo unataka. Binti Noma akawa anapambwa tu na rafiki yake Chika, na binti Noma akawa anamwaga rafiki yake Chika kwamba binti ile tayari kabisa anaelekea ikulu, na baada ya binti kuelekea ikulu, basi binti atachagua kwenda kusoma shule ambayo anataka. Na baadaye binti Noma akawa anaingia kwenye hii gari. Prince mtoto wa mfalme amekuja kumbeba binti Noma na tayari kabisa wapo kwenye gari kuelekea ikulu. Binti Noma pamoja na Prince mtoto wa mfalme, hawa wawili wakiwa kwenye gari walikuwa wana vibe kinoma. Hawa wawili wakiwa kwenye gari walikuwa wanafurahia hadi sio kawaida. Yani hawa wawili wakiwa kwenye gari ilikuwa unyama ni mingi sana. Bibi Noma pamoja na mtoto wa mfalme, yani hawa wawili wanafurahia kinoma na hawa wawili wanapendana kinoma. Wakiwa kwenye gari wakawa wanapiga mastori tu, wakiwa kwenye gari wakawa wanaendelea kupendana tu, huku wanatabasamu tu. Na hii ikawa ni safari ya kuelekea ikulu. Basi ile maskini ya Mungu ameshikana mikono anatabasamu tu. Mtoto wa mfalme Prince pamoja na udada Noma, hawa wawili wanapendana mpaka sio kawaida, wanaendelea kutabasamu tu wakiwa kwenye gari. Na basi maandishi yakawa yanapita na huu mzigo wa filamu unaisha. Dondosha komenti yako hapo chini, niambie umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini niambie, vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa vibe mingi sana? We dondosha komenti yako hapo chini, funguka, alafu utakuwa umetisha kinoma. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.